Lakini ilikuwa na uzito kulingana na neno. Haleluya! Neno niliyopata ni kwamba Yesu alikuwa anataka tu neno kutii. Kwa hivyo neno hili niliwaza ndani, nikajua kwamba bila kutii, hata neno nzuri likuja mahali hapa, bila kutii sitalipokea. Hata mhubiri akuja rukeruke, bila kutii sitabarikiwa. Lakini kama nitazingatia ya kwamba neno kutii, hakika nitabarikiwa na nitainuliwa. Haleluya! Maana niliposikia hilo neno mahali nilikuwa mimi, nilianza mtumishi wa Bwana alipokuwa akiongea, alinena mambo mazito ambayo sisi yametufunga, ambaye imefanya hatuwezi fikia mambo makubwa ambapo Bwana alipanga. Tumekaa tumejikuja, lakini kuna kitu ambapo Bwana already aliandaa, anataka tu sauti ya kutii ili tukaweze kufikia. Haleluya! Kwa hivyo ni mkutano ya youth, lakini nataka nizungumze tu neno moja, unforgiveness.
Yes.
Hiyo ndio jambo nataka nizungumzie, maana nilipokuwa mahali hapa nimesikia Roho wa Bwana akinena kuna msamaha ambayo inafungua milango za watu, na bila msamaha hauwezi ukasahau yale ambapo nilisikia yale ya zamani. Utaiweka katika moyoni mwako, itakuumiza, hata kumwabudu Mungu itakuwa ngumu. Ni kwa ajili wakati utakuwa na msamaha, utasahau yale yote, utaingiza mapya ndani yako, maana yale ya kale inaumiza, yale ya kale inarudisha mtu nyuma, yale ya kale huwezi ukaona mbali. Yale Bwana anakusudia huwezi ukaona. Forgiveness. Na kwa hakika ukiangalia 3/4 ya watu msamaha imekosa ndani yao, na hii ndio inafanya kwamba hata ombi wanapoomba haliwezi kufika mbingu likafunguke, ombi lao likafikie Bwana. Haleluya!
Amen.
Because ya msamaha peke yake. Unaweza omba uone kwamba ninaomba mpaka naanguka chini, machozi inatoka. Kama hujapata neno la msamaha, ombi lile linafika tu pale linarudi chini. Tu unapata kwamba watu wengi tumeijengea ukuta ambaye tunazuia baraka za Bwana kukufikia. Haleluya.
Amen.
Hata kama tuko mahali hapa, tafakari tu ndani ya moyo wako, ni wangapi ambapo hujasamea? Na ile hali unapoenda pale unasema kwamba nataka msamaha, Bwana nisamehe. Na maandiko inasema wazi ya kwamba samea ndugu yako, ndiposa nami nifanye nini? Hilo neno la Bwana ambapo alinena yeye mwenyewe, samehe. Wewe ndio unatangulia. Baada ya kutangulia, basi rudi kwa Bwana, omba msamaha, naye Bwana atashusha msamaha wake. Kwa njia nyingine, wakati unapoomba msamaha, mbingu linafunguka, linakubali ombi lako. Haleluya.
Amen.
Lakini niombe, nifunge, sina ile msamaha. Dada yangu na ndugu yangu, nitaomba miaka sitaona breakthrough. Nitafunga miaka sitaona tunda lolote. Nitafunga nikisema kwamba raundi hii nimechukua siku 3, lakini nataka nichukue siku 40 za Yesu alichukua, upate hakuna chochote because ya neno ya msamaha. Haleluya.
Amen.
Kama kanisa, uwe kijana uwe mzee, neno hili la msamaha lisipokaa katika moyo wako, mpendo, utaumia. Maana ukikosa neno la msamaha, neno la Hasira linakaa ndani yako. Usipokataa neno la msamaha, hiyo ndiyo inapata kwamba kwa ajili ya ile hasira ambapo itachukua nafasi, haitakaa peke yake, maana hasira hiyo ni sehemu ya shetani, na wakati ambapo uko na hasira inaonyesha kwamba shetani ako pamoja na wewe. Haleluya!
Amen.
Si ni tunda lake, lazima naye atafute mahali tunda lake linaenda, ili akakae pamoja na hilo tu. Unaweza ukafanya lolote, ni kwa ajili sio wewe unaoperate. Kuna nguvu zingine, headquarter ingine ambayo inaoperate. Haleluya!
Amen.
Fungua nami Matthew, twende tu kwa haraka, Matthew 18 tukapate pale neno hili. Ni vizuri tukaweze kuwa watu wa msamaha, maana hii ndio imefanya. Nimesikia hapa mtumishi wa Bwana akasema kwamba wakati unaacha mambo ya zamani unakuwa mtu mwingine tofauti, maana unapoacha hayo huwezi ukawacha kama una msamaha. Uongo kabisa, maana hiyo ndio njia moja, tunaenda pamoja, ni barabara moja, ya kwamba msamaha ndio sasa inatoa ile ukali, inaisha ndani yako. Lakini kama bado utazidi kukaa na ile ukali, utajenga kibanda ndani yako. Popote unaponenda, hiyo hiyo kibanda ndio itakayo kuchochea kufanya mabaya. Thank you. 18 23 25. Matthew.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Tunasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 18 kuanzia mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja awiaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akamwamuru auzwe yeye na mke na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akasema, Bwana, nivumilie mimi, nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo, akasema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni.
Yes.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana. Wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Yes.
Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Amina.
Amen.
Achia tu pale. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mfalme ambaye tumepatiwa hesabu kwake jinsi alivyotendea wenzake. Maana wakati yeye aliyotaka msamaha, Alipatiwa. Lakini wakati alipopata wale ambapo anataka kuwasamehe, alikuwa na shingo ngumu, akaona kwamba hawezi wasamehe, akachukua hatua ya kuwatesa. Na yule mtu waliotazama walienda mahali ambapo alienda akaomba msamaha, wakarudi kwa ule wakamwambia, yule ambapo mliompatia msamaha amekatalia wale wengine kuwapa msamaha. Kwa hivyo aliitwa kurudi pale. Haleluya. Kwa wale ambapo aliyokuwa ampatiwa msamaha, yule ndiye alimuuliza, mimi nilikusamea, huwezi samea wale wengine? Neno la msamaha, mpendwa, ni siri fiche. Wakati tutakayotamka tambua ya kwamba neno la msamaha ndani yetu ndiyo key yetu ya baraka zetu. Maana huyu mtu angelijua, labda angefika mahali pale jinsi alipokuwa amesamehewa, hata angesamehea hao, lakini hakujua kwamba hiyo ndiyo msamaha. Wakati aliachiliwa tena anaweza achilia wengine. Haleluya. Akaona kwamba hata alijidai, akaona kwamba yeye hawezi, maana aliona akiwa sawa, na akasahau ya kwamba huku nyuma alisamehewa, so akawa na shingo ngumu. Haleluya. Wapendwa, tusipojifunza msamaha, tusipojifunza kusamehe wenzetu, tusipojifunza kufanya aisuru, tutateseka miaka nenda rudi, tutateseka, ombi letu halitafika, tutaomba mbingu halitafunguka. Ni kwa ajili Bwana anapotazama anapata kwamba tumekataa kusamehe mwingine, na ile hali tunaomba tukisema Bwana tusamehe. Haleluya. So mbingu itafunguka tu wakati ambapo tutaweka ndani la msamaha ndani yetu. Niwe nimekukosea mpendwa, wacha neno la msamaha liwe ndani yako. Niwe umekosewa, wacha neno la msamaha likawe ndani yako, maana hiyo peke yake ndiyo itakaye kufungua, hiyo peke yake ndiyo itafanya ukaweze kuona mbingu, hiyo peke yake ndiyo itafanya ukaweze ukafike mahali. Bila hiyo ni ngumu. Bwana apewe sifa. Wapendwa, Mkristo kamili, Mkristo ambapo Bwana jicho la Bwana linamwekea ni Mkristo ule ameweka neno la msamaha ndani yake. Haleluya. Iwe kijana, iwe na mzee, iwe ni mama, neno la msamaha tukakae ndani yetu, maana wakati tutaanza kusamea ombi letu, hata Bwana atatusamea dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Hebu tukapate soma mstari wa 32 hapo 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 hapo. Mstari wa 32 inasema namna gani?
Inasema, ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi.
Yes.
Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Amen. Hiyo ndio kitu ambapo Bwana huwa anauliza wakati ambapo tunaenda mbele zake, na ili hali huku nyuma haujasamea mwingine, unasimama ukianguka chini ukilia machozi ukiomba ya kwamba Bwana nisamehe, Bwana nifungulie, Bwana nitendee. Ile hali huku nyuma umepambana na mtu, hakika ombi hilo hakuna bali litaenda, maana Mungu anapokutazama anakuuliza swali ambaye aliuliza huyu mtu, wewe unaniomba nikufungue, huyu mwingine umemsamehe. So inabidi urudi nyuma katika ule mtu. Kuna wakati tulikuwa hapa, nilisikia hili neno mtumishi wa Bwana akinena hapo katika njia nyingine tofauti, na akasema hata kule ushako kama kuna mtu ambapo ulikosea ya kwamba ulitoka huko, tukimaliza hii ibada mtafuta ukamwombe msamaha. Haleluya. Na ni wachache wale ambapo walifikia na wakasema.
No, kuna mtu ambapo hatuendangi naye vizuri, alipiga simu na akamwambia, mpendwa, uko salama? Najua nilikosa, lakini ni wachache hao ndio walifunguliwa. Bwana apewe sifa. Nikasema neno moja jana, neno likasema ya kwamba Yesu anataka tu neno la kutii peke yake, na miujiza yake inafanya nini? Inatendeka. Bwana apewe sifa. The same thing ambao uko mahali hapa, Bwana anataka tu ukatafute msamaha, naye atakufungua, atakubali ombi lake. Haleluya. Unajua hesabu ya Yesu iko very simple. Na wakati kama utatambua kwamba hesabu ya Yesu iko simple, kila wakati utakuwa unaanguka mtihani. Kila wakati ukienda mbele zako utakuwa unaanguka. Lakini wakati utakuwa na ufunuo na utaanza kufuatilia, hiyo ndio wakati utaona mkono wa Bwana. Haleluya. Mark 11:25. Nimalizie pale, maana najua wakati sitaki nichukue hapa muda. Neno lile ambalo Bwana alikusudia tukaweze kuipokea, na hilo neno ndio tutalipokea. Mark 11:25, 26.
Inasema,
Yes.
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Bwana yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu.
Amina, wachia tu pale. Bwana apewe sifa. Soma hiyo mstari na nitaachia pale. Karibu Bishop.